Za Mungu tuweze kuomba kwa ajili ya kufungua kipindi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya wakati huu. Ninasema asante kwa uaminifu wako na wema wako. Asante kwa Roho wako Mtakatifu ambaye ameendelea kunifundisha na kulifundisha kanisa. Ninakualika Bwana, unitumie tu kama chombo chako, ukamtumie mtazamaji wangu naye akapate kuyasikia maneno ambayo umeandaa kwa ajili yake. Ninaomba hayo yote katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi ya leo, na siku ya leo ninapenda kumshukuru Mungu kwa kunipa nafasi ya kuwa mbele yenu, nikianza na mchungaji baba yetu Mchungaji Mkone. Namshukuru Mungu kwa ajili yake na kwa ajili ya mama kunipa nafasi ya kusimama mbele yenu. Kama tunavyofahamu kwamba wiki hii ni wiki ya Pentekoste. Kwa mwezi mzima tumekuwa tukiwa katika theme ya Pentekoste. Kwa hivyo pia somo letu la leo lina kichwa kinachosema uamsho na nguvu ya Roho Mtakatifu. Uamsho na nguvu ya Roho Mtakatifu. Andiko ambalo tunakwenda kusimama nalo ni kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Na neno linasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Maneno haya aliyasema Yesu Kristo alipokuwa akipaa kwenda mbinguni. Aliyasema maneno haya mbele ya wanafunzi wake pale katika mlima wa Mzeituni katika Yerusalemu. Aliwaambia kuhusu ahadi ambayo katika mafundisho yake alikuwa ameisema sana katika vitabu vyake vyote, vitabu vya Injili vyote vinazungumza ahadi ya Roho Mtakatifu. Lakini hasa hasa kitabu cha Yohana Mtakatifu kimezungumza sana kwa habari ya Roho Mtakatifu. Basi Yesu kabla ya kwenda kwa Baba alikuwa na wanafunzi wake, akawaasa akawaambia wasubiri. Na hii ilikuwa ni baada ya yeye kufufuka katika wafu. Alikaa nao kwa siku 40, alikuwa nao, na baada ya hapo akapaa kwenda mbinguni. Kwa hivyo aliwaambia wasubiri mpaka watakapoweza kupokea nguvu. Na nguvu hii si nguvu tu, lakini ni nafsi ya Mungu ambaye ni Roho Mtakatifu. Huyo Roho Mtakatifu, Biblia inasema angewafundisha na kumfunua Yesu zaidi. Wangeweza kumfahamu zaidi Yesu na kukumbuka yote aliyoyasema. Lakini pia yeye ndiye angewapa nguvu ya kushuhudia, nguvu ya kumwamini Mungu, nguvu ya kuomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Yeye ndiye angekuwa mlinzi wa kiroho katika vita vyote vya roho, kwa kuwa yeye Roho Mtakatifu ni Mungu na ni nguvu ya Mungu kwa ajili ya kanisa. Sasa tunapoenda kuliangalia hiki kichwa ambacho kinasema uamsho na nguvu ya Roho Mtakatifu, kuna mambo kadhaa ya kuyaangalia. Tukianza na neno lenyewe uamsho. Uamsho ni neno ambalo kwa asili ya lugha ya Kiebrania maana yake ni neno linaitwa chayan, ambalo maana yake ni kuleta kitu katika uzima, ni kuleta kitu kutoka katika hali ya kufa, kuleta kitu katika hali ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaposema uamsho, pamoja na tafsiri nyingine, kama mtu amelala tunamwamsha, Na tafsiri nyingine ambazo tunafahamu kuhusu uamsho, lakini kutokana na tafsiri ya asili ilikuwa inamaanisha ya Kiebrania kuleta kitu katika uhai. Ndipo sasa tunakumbuka wakati fulani Yesu alipotoka, alipokuwa na wanafunzi wake, wakaenda mpaka kijiji fulani, na kile kijiji palikuwepo na wanafunzi, na hawa wanafunzi mmojawapo aliitwa Lazaro, lakini pia palikuwepo na Mariamu. Huyo Lazaro alifikwa na umauti, na Biblia inazungumza wakati walipokuja wanafunzi wakamwambia, wakaja ndugu wakamwambia Lazaro amekufa. Lakini wanafunzi, Yesu aliwaambia wanafunzi wake kwamba Lazaro amelala, twendeni tukamwamshe. Biblia inasema alikuwa anazungumzia kulala katika umauti. Hasa ile tafsiri ya kwenda kumwamsha ndio hiyo tunasema inaitwa chayani, au kumleta tena katika hali ya uzima. Kwa hivyo tunapozungumza uamsho, tunazungumza hali ile ya kukifanya kitu kuwa katika nguvu tena, nguvu ambayo ilipotea. Kuna uamsho wa aina nyingi au vitu mbalimbali, hata katika dola za zamani ambazo zilitawala, au katika mazingira au katika vitu mbalimbali, uamsho pia umekuwa ukitokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kabla ya kuzungumzia uamsho huu ambao tutaenda kuangalia muda mrefu, ambao unahusiana moja kwa moja na nguvu za Roho Mtakatifu, kuna nyakati mbalimbali tangu kuumbwa ulimwengu kulitokea nafasi, hasa tunapoangalia historia ya taifa la Israeli, kulikuwa wamepita katika nyakati mbalimbali. Kuna wakati ambapo Israeli walipelekwa utumwani katika nchi ya Misri, walikuwa kule kwa miaka mingi, lakini Biblia inasema wakati ulifika walimlilia Mungu, na ukisoma kitabu cha Kutoka inasema Mungu akasikia kilio cha wana wa Israeli. Ulikuwa ni wakati wa mateso, ulikuwa ni wakati wa utumwa. Kwa hivyo Biblia inasema Mungu aliposikia kilio cha wana wa Israeli alituma mwokozi huko. Alimuinua Moses au Musa aende akawaokoe wana wa Israeli. Kwa hiyo wana wa Israeli walitoka katika hali ya kuwa katika utumwa, wakaja katika hali ya kuwa huru na wakatolewa katika nchi ya Misri. Bwana Yesu asifiwe. Na baadaye tunaona kwamba Israeli walipita katika nyakati nyingine tena. Baada ya miaka mingi katika nchi ile ya ahadi au nchi ya Kanaani, walichukuliwa wakapelekwa utumwani kwa sababu ya dhambi na mambo mbalimbali waliyofanya. Israeli walikaa utumwani kwa kadiri miaka 70 wakati ule wa kina Daniel. Na Biblia inasema wale watu kina Daniel wakaanza kumuomba Mungu, na watu waliokuwa wakati ule uhamishoni Babiloni wakamwomba Mungu, na Mungu akawapa neema, wakarudi tena katika nchi yao. Kwa hiyo ule nao pia ulikuwa ni uamsho, kwa sababu taifa la Israeli halikuwepo, lakini Mungu aliachilia uamsho na taifa la Mungu likarudi katika nchi yao, likawepo tena. Taifa la Israeli pia waliingia katika utawanyiko katika wakati wa ufalme wa Rumi, walisambaa kote duniani kwa miaka zaidi ya 2000 mpaka wakati mwaka 1948 walirudi tena katika nchi yao na Israeli likawa taifa tena tarehe 14 mwezi wa 5 mwaka 1948. Kwa hiyo huo tunaita uamsho, kwa sababu hapakuwepo taifa la Israeli kwa miaka kwa karne karibu mbili, ikarudi tena. Kwa hiyo uamsho umekuwa ukitokea nyakati na nyakati kurudisha uhai vile vitu ambavyo vilikuwa vimepotea. Sasa tunapozungumza uamsho katika Kanisa. Hapa tunazungumza nguvu ya Mungu kuwapo tena juu ya kanisa kwa kiwango cha juu, kudhihirika katika kiwango cha juu. Bwana Yesu asifiwe. Uamsho huu hauwezi kutokea pasipo nguvu ya Mungu. Kwa hivyo ni Mungu, kwa kuwa yeye ndio aliweka agano na Israeli, ni yeye amekuwa akiwarudisha. Ni Mungu kupitia mwanae mpendwa Yesu Kristo ambaye ndiye aliyeweka msingi wa kanisa, akatununua, akanunua mataifa yote kupitia kifo chake pale msalabani. Siku zile Yesu alikufa msalabani, akamaliza, akaukomboa ulimwengu wote, na kanisa likazaliwa siku ya Pentekoste, ile siku ya 50. Na baada ya pale Injili ikahubiriwa. Hata leo dunia nzima makanisa na Wakristo wapo, hata wewe na mimi leo tunasimama kwa sababu Injili ilihubiriwa. Kwa hivyo siku zile siku ya Pentekoste kanisa lilizaliwa, lakini lilizaliwa katika nguvu ya ahadi ambayo Yesu alisema, kaeni Yerusalemu, subirini mpaka mtakapopokea ile nguvu. Huyo Roho Mtakatifu ambaye ni nafsi ya Mungu, ambaye ni Roho wa Mungu. Biblia inasema walikuwa mahali pamoja siku zile pale juu katika gorofa, mara kukaja ghafla nguvu ikatikisa na zikaja ndimi, maana ishara ya Roho Mtakatifu kwa kalia juu yao. Na siku zile Petro alisimama akahubiri, akashuhudia habari za Yesu Kristo ambaye Wayahudi wale walimsulubisha, na watu 3,000 waliokoka. Lakini kabla ya hapo Petro hakuweza kushuhudia, hakuwa na nguvu kabla ya Pentekoste. Kwa hiyo tunaona kuna nguvu ambayo inafanya kazi ndani ya mwamini au ndani ya kanisa, na hii nguvu ndio inaleta ujasiri. Sasa hii nguvu si nguvu tu, lakini ni Mungu katika nafsi ya Roho Mtakatifu. Na hii ni ahadi ya Baba, ni ahadi Yesu Kristo aliahidi, na kazi yake ni kuutia nguvu mwili wa Kristo, kwa sababu mwili wa Kristo ni sehemu ya Kristo, akiwepo Mungu Baba kule mbinguni na Yesu Kristo ambaye sasa yuko kule juu mbinguni kwa Baba ambaye hutuombea. Roho Mtakatifu yuko pamoja na kanisa huku duniani, yuko kwa ajili ya kulijenga kanisa, na atakuwepo katika kanisa hata siku zile kanisa litakaponyakuliwa. Yeye ndiye anashawishi wanadamu, hutushawishi tunapookolewa. Yeye ndiye anatushawishi, yeye ndiye anayesema na nafsi zetu ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo pamoja na hayo, tutakwenda kuangalia habari ya huyu Roho Mtakatifu. Kwa nini Roho Mtakatifu? Mungu wa mbinguni alimuumba mwanadamu ili aweze kutawala ulimwengu. Baba yetu Adamu aliumbwa pale bustani ya Edeni, akawekwa, na Biblia inasema Mungu akamwambia, zaeni mkaongezeke, mkaitawale dunia. Sasa kwa sababu dhambi iliingia duniani, basi Mungu alileta mkombozi. Katika Mwanzo sura ya 3:19 Mungu Baba anazungumza kuhusu mkombozi ambaye atakuja, ndiye mfalme wa wafalme, na atarudi tena duniani kutawala miaka 1000, kuudhirisha ule ufalme na kutawala. Lakini sasa hatatawala peke yake, lakini atatawala na kanisa ambalo ni sisi, mimi na wewe, ambao ni mwili wa Kristo. Kwa hivyo basi, wakati yeye yuko kule kwa Baba akiendelea kutuombea, Roho Mtakatifu yuko pamoja na sisi, anatukumbusha Anatuongoza, anatufariji. Kazi ya ufalme wa Mungu ni pamoja na Yesu Kristo na sisi ambao ni kanisa na Roho Mtakatifu na pia ni Mungu Baba. Huu wote ni ufalme wa Mungu. Kwa nini basi uamsho? Uamsho upo ili kuwaleta watu wengi katika ufalme wa Mungu. Mungu au Yesu Kristo alikuja duniani sio kuhukumu ulimwengu, kwa kuwa kazi yake ilikuwa bado. Alikuja ili aweze kuwaleta watu wengi katika ufalme wa Mungu. Mfalme mmoja katika historia anaitwa Alexander Mkuu. Alitawala dola ya Kigiriki miaka ya 300 kabla ya Kristo. Aliweza kutawala dunia au kuteka dola mbalimbali kwa muda mchache sana. Alikuwa ni kijana mdogo, hata miaka 35 alikuwa hajafika, lakini alifanya mambo makubwa sana. Wanahistoria wanasema alichukua dola kutoka upande wa magharibi mwa Afrika mpaka bara Hindi. Alipokuwa kule India, alifika mahali alikuwa na nguvu za kwenda kuongeza dola, alikuwa na nguvu za kupambana, lakini alifika mahali wanajeshi wake walikuwa wamechoka kuendelea kupambana, lakini moyo wake yeye ulikuwa bado uko tayari kupambana. Kwa hivyo basi, mwaka 326 Alexander Mkuu, baada ya kujadiliana na wale wanajeshi wake, kwa huzuni alikubali kurudi, maana walimshauri arudi ili aweze kujenga dola yake ambayo tayari alikuwa ameiteka. Alikuwa hana moyo wa kurudi, alikuwa anatamani aendelee mbele, aendelee na kuendelea, yamkini hata kufika Uchina na mbele kabisa, lakini wanajeshi wake walimuomba arudi. Kwa nini Alexander alikuwa na moyo huu? Kwa sababu mfalme yoyote angependa awe na dola kubwa kabisa, aweze kujitanua katika hali ya kuongezeka. Hiyo ndio siri ya ufalme. Kwa hivyo Mungu wetu naye Yesu Kristo aliifanya kazi yake kwa muda mchache, miaka 3.5. Baada ya hapo aliwaachia wale aliowafundisha ambao ni mitume 12 waiendeleze ile kazi ya kuutanua ufalme. Lakini watu hawa wangefanya kazi ya kuutanua ufalme wakiongozwa na nguvu ya Roho Mtakatifu hata kuifikia dunia yote, wala si kuwahukumu wanadamu, bali wanadamu wote. Ingewezekana wanadamu wote waingie katika ufalme wa Mungu, pasiwepo hata mmoja apotee. Maana Yesu alisema, wala sikuja kuhukumu ulimwengu, bali ulimwengu wote upate kuokolewa. Kwa hivyo kazi ya Roho Mtakatifu ilikuwa na hata sasa ni kuutia nguvu mwili wa Kristo, ni kutia nguvu kanisa, ili kanisa kwa kupokea ile nguvu ya Roho Mtakatifu liweze kusimama na kueneza ufalme wake na kuyaishia matendo ya Kristo na kufanya yaliyo makubwa sawasawa na makusudi ya Mungu wetu. Kwa hivyo basi, tunapozungumza uamsho na nguvu ya Roho Mtakatifu, tunazungumza hali ya uwepo na ushindi wetu hapa duniani. Tuko hapa duniani kuyafanya mapenzi ya Mungu. Tuko hapa duniani kama wawakilishi wa Mungu, wawakilishi wa ufalme wa Mungu ambao ni kanisa la Mungu, ambalo ni bibi harusi, kusema kitabu cha Ufunuo, ambalo Yesu anakaa ndani yetu, aliyetukomboa anakaa ndani yetu. Pamoja na mambo yote yanayozungumzia Roho Mtakatifu, pamoja na mambo yote ambayo yanafanya ndani ya mtu wa Mungu au ndani ya kanisa au ndani ya mwamini. Jambo kubwa kabisa ni kwamba Roho Mtakatifu anatengeneza picha ya Kristo ndani yetu. Anatengeneza picha ya Kristo. Wanadamu wanapotuona wanamuona Kristo, hawatuoni sisi. Matendo yetu yanafanana na Kristo. Kwa hiyo uamsho unapokuja, unakuja kuturudisha mahali katika nafasi zetu, kutukumbusha kwamba duniani si mahali kwetu, lakini sisi yapaswa tuenende na tuishi sawasawa na makusudi ya Kristo. Unatukumbusha mambo ambayo Yesu alitufundisha tuyafanye. Unatukumbusha tabia za Ukristo au tabia za mtu ambaye ana Kristo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba Yesu hakuja kuhukumu ulimwengu, bali alikuja kuokoa ulimwengu. Kazi ya nguvu ya Roho Mtakatifu sio kuwahukumu wanadamu. Mungu atusaidie. Siku hizi tumekuwa ni watu wa kunyosha vidole, watu wanapopita katika magumu. Kanisa ni watu wa kwanza. Tunafanya kazi ambayo walifanya Mafarisayo, wale waliokuwa na dini. Wala hatuoni sisi tuliookoka hatupasi kuona dini kitu cha thamani cha kushikamana nacho. Hatupasi kuona kwamba tumefika mahali. Hatupasi kujivuna kwamba unajua mimi nina miaka mingi katika wokovu, utanifundisha jambo gani? Lakini yapaswa tuongozwe na Roho Mtakatifu. Yapaswa tuone makusudi. Wakati mwingine Yesu alikuja wanadamu wakamsifu, wakasema wewe ni mwema, wakamzungumza mambo mengi, lakini Biblia inasema alikuwa mnyenyekevu. Kwa hivyo tunategemea mtu ambaye yuko na Roho Mtakatifu. Tunategemea uamsho unapokuja unarudisha zile tabia za asili za mtu wa Mungu, za kufanana na Kristo kwa mwenendo wetu, za kuwahurumia wengine. Mara nyingi Biblia inasema Yesu akaona huruma, akamwonea huruma, akawahurumia wale makutano. Unaturudisha katika tabia zile zetu za Ukristo. Roho Mtakatifu anaondoa ule utu wa asili, tabia ile asili ambayo imefungamanishwa au ni matokeo ya dhambi. Roho Mtakatifu anaingia katika nafasi zetu, katika nafsi, anaingia katika intellect au akili, anaingia katika mind, katika uwezo wa kufikiri, anaingia katika emotion, mawazo yetu, tabia zetu nyingine. Roho Mtakatifu, Biblia inasema mbadilishwe nia zenu, anaingia na kukaa hapo. Kwa hivyo mtu anakuwa sio yule tena wa kale, tabia zake zinabadilishwa, anafanywa kuwa mtu wa tofauti. Ndivyo tunavyotarajia mtu aliyeokoka awe wa jinsi hivyo. Kwa hivyo kuna mambo mawili tutakwenda kuyaangalia ambayo ni ya muhimu sana. Namna gani tunaweza kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu, au tunawezaje kupokea hii nguvu ya uamsho kwa namna gani? Ili tuweze kupokea nguvu ya uamsho, inatupasa tuwe na mioyo kwanza, tuwe na mioyo ya uchaji au moyo wa kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Pasipo kunyenyekea ni vigumu kuweza kupokea. Tunapozungumza uamsho, tumekuwa tukisikia wiki nzima hii kuanzia Jumatatu tumekuwa tukisikia kuhusu uamsho, watu wamesimama, watumishi mbalimbali, lakini hatutaweza kutoka mahali tulipo tusipo au kupokea uamsho, tusipofunguka kuanzia ndani mwetu, tusiponyenyekea. Sawasawa hata wakati wa Yesu alipokuja, alipoanza kufundisha neno la Mungu, aliwakuta watu wana dini, alikuta Mafarisayo, alikuta Masadukayo, alikuta waandishi, alikuta sekta nyingi katika Yerusalemu, katika Israeli. Hao watu wote walikuwa wakisoma Biblia, lakini walishindwa kujua nyakati na majira kwa sababu ya kiburi. Ndipo sasa akasema kwamba mambo yale wamefunguliwa vipofu, Lakini wanaoona wasiweze kuona. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanaojiona wanaona, ambao walikuwa ni Mafarisayo, wale viongozi wanaosoma Torati na vitabu vya dini, hawakuweza kufahamu wakati wa Kristo. Lakini wale wanyenyekevu wasio na kitu waliweza kuelewa na kufahamu majira na nyakati za Kristo. Kwa hivyo pasipo kunyenyekea ni vigumu kuweza kupokea nguvu ya uamsho. Tunapotaka uamsho utokee katikati yetu, katika jamii zetu, ni lazima tunyenyekee na kuwa na moyo wa kuwa tayari kupokea kitu cha kimungu. Wapendwa, tuko duniani kwa kusudi. Hatuko tu ili tuishi, tule, tufanyaje, lakini tuko kwa ajili ya kumwishia Mungu. Sisi nyumbani kwetu si hapa duniani, nyumbani kwetu ni mbinguni. Lakini pia sisi ni mabalozi wakati wa kazi ya Kristo. Kwa hivyo ili tuweze kumwinua huyu Kristo katika maisha yetu, lazima tuwe na moyo wa kunyenyekea. Kunyenyekea, kumtambua kwamba yuko Mungu juu mbinguni awezaye kuwapa thawabu wanadamu. Ukitazama kwenye Biblia katika kitabu cha Nyakati wa Pili sura ya 7 kuanzia mstari wa 12 mpaka wa 14, unaona habari ya mfalme Sulemani akiomba. Lakini pia 7:14 Mungu anasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba. Kwa hivyo Mungu anataja jambo la kwanza kwamba watanyenyekea. Kunyenyekea ni kukubali kuua zile tabia zetu za asili. Je, tuko tayari kuacha magari yetu ya fahari tukasema leo Jumapili tunaenda kushuhudia? Tuko tayari kuacha nafasi zetu, tukatoa nafasi zetu pale tuliko, tukasema tumshuhudie pale kazini. Wewe ni bosi, una nafasi kubwa, kuanza kumwambia yule mfanyakazi ambaye ameajiliwa tu, kuanza kumwambia habari za wokovu kwa nafasi ambayo Mungu atakuwa amekupa kwa muda wako. Au utasema hapana, mimi ni mtu mkubwa sana, nitakuwa najishusha hadhi yangu, siwezi kufanya jambo hilo. Je, uko tayari kutoka kwenda hospitalini kwa muda wako, ukatenga hata kwa mwaka au kwa mwezi, ukasema nikuwashuhudie wale wagonjwa? Uko tayari kujishusha kumwambia yule jirani yako pale ulipo gorofani, yamkini uko kule chini? Kwa hivyo hayo yote tunayoyasema ni pale ambako tutanyenyekea na kumtafuta Kristo na kuwa na hitaji la kusema natamani, nataka, nimeishi miaka mingi, nataka nione uamsho, nataka nimuone Kristo katika maisha yangu. Na kuhakikishia utamuona Kristo kwa njia tofauti kabisa. Yamkini umekaa katika wokovu miaka mingi sana, lakini utakapokubali kunyenyekea kwa mara nyingine, utashangaa Mungu anafanya mambo makubwa katika maisha yako. Jambo lingine ni kujitoa au kuwa na utayari, lakini pia kujitoa we mwenyewe kwa kuwa utayari, na pia kutoa muda wako na mali zako. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura 4:34 unaona kuna habari pale wale wanafunzi walipopokea baada ya kuja Roho Mtakatifu, kulikuwa kuna moyo wa kuwa pamoja. Walikuwa wanatoa vitu vyao, walitoa mali zao, walitoa muda wao. Wengine walikuwa wakitoka mbali kaskazini mwa Israeli kule Galilaya na Kapernaum, waliacha kazi zao za uvuvi, walitoa mali zao kwa ajili ya Kristo. Uwe tayari kujitoa kwa ajili ya Kristo. Uwe tayari kutoa muda wako kwa ajili ya Kristo. Uwe tayari wakati mwingine hata kuacha ratiba fulani kazini, ukaomba ruhusa ili uje katika maombi. Kwa kufanya hivyo, utakuta unatengeneza jambo jipya na Mungu atakubariki na Mungu atafanya jambo jipya katika maisha yako kwa wewe kuwa tayari kutoa mali zako na muda wako. Basi pia unaweza kusoma kwa muda wako Mathayo 13:24 mpaka 30 na Mathayo 25 mstari wa 5 mpaka wa 6. Yote haya yanazungumza kuhusu kuamka. Amka wewe unayelala. Kuna mifano ya wale wana wali Walikuwa wakilala, na bwana harusi alipokuja usiku, Biblia inasema wote walilala, wapumbavu na wale wenye hekima. Mungu atusaidie tuweze kuwa macho, na Mungu ameleta nyakati hizi ili kutuamsha tuweze kusimama na kulishuhudia neno la Kristo kwa nguvu na kwa ujasiri. Basi ninapenda kuwakaribisha kwa ajili ya kutoa matoleo. Yamkini huko mahali ulipo, hapo chini katika skrini utaona akaunti zetu zinapita. Unaweza kutoa sadaka hapo, ukatuma sadaka yako na itafika salama. Na nikitamani kuombee, ninajua unatamani kuona tofauti katika maisha yako. Mungu ni mwaminifu, Roho Mtakatifu yuko hata sasa, atakwenda kukusaidia. Hebu tuende kuomba na nikuombee. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Ninaenda kumweka msikilizaji wangu na mtazamaji katika mikono yako. Ninaomba neema yako, ninaomba baraka zako zikawe juu yake. Msaidie Bwana, Roho wako Mtakatifu akakae juu yake. Inua vile ambavyo vimekufa katika maisha yake. Achilia Roho wako Mtakatifu akamsaidie, akamguse katika jina la Yesu Kristo. Amen.